1, 2, 3, 4, 5, 6. Jamani, hela yake ni hapa nilomwahidi ambao ni 60,000 kwamba Simba ikifunga nitakuwa simpi, lakini ikifungwa natoa hela. Lakini sasa ndo hela yake hii hapa bro. Mimi naye nadhani hatudaiani.
Kiroho safi.
Kilo safi kwa sababu nilikuahidi mwenyewe.
Nauli unayo lakini.
So nauli tuna hela nyingi sana. Waga mashabiki wa Simba tuwakaga tuna hela sana.
Poa poa shabiki jamani, mzigo wangu huu hapa. Kuna muda mwingine kuna faida kama hizi. Mzigo wangu huu hapa 60,000 mmeona eh? Kanirudi kanipa kama tulivyo, na ilikuwa tu kumbukumbu tulikuwa tunayo hapa, nitaonesha video yake. Aliniahidi shilingi 60,000 endapo Simba itafanyaje? Kama Simba itafungwa. Tuliahidiana hivyo, maana alisema alikuwa anaiamini Simba kabisa kiasi kwamba haitafungwa, lakini baadaye Simba imemwangusha, kanipa shilingi 60,000 hii hapa. Sawa, nafikiri kuna tetesi ambazo unazisikia kuhusiana na kocha Fadlu Davids, wengine wanakuambia kule ni karibu na South tu, akitoka hatumuone anaweza kapitia nyumbani huyo na asirudi tena. Lakini wakati anaondoka pia kulikuwa, wakati wanaondoka kwenda Gaborone kulikuwa na tetesi kwamba Fadlu anaachana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuna dili kibao zimeita. Wewe kwa upande wako hili linakupa wasiwasi gani kuelekea mechi zijazo za ligi?
Achana na mitandao bro. Fadlu pale yuko Simba, hawezi kwenda popote. Hao wanaongea kwamba Fadlu anaondoka sijui na nini. Wewe umeshasikia Simba yenyewe kama Simba wametoa taarifa kuhusiana na Fadlu?
Nasikia mitandaoni na mara nyingi zinazozuka mtandaoni, mwisho wa siku zinakuja kwa kweli hizi tetesi.
Hiyo mitandao bro. Yaani hiyo ni mitandao. Sikia taarifa kutoka kwa Simba yenyewe. Lakini sio mitandao bro. Hao wanatengeneza mradi kumchafua Fadlu. Fadlu bonge la kocha. Hakuna kocha ambaye anamfikia hapa Tanzania. Fadlu ndo kocha. Hata msimu uliopita Fadlu ndo kocha bora.
Mtazamaji wa Spruce Online TV, leo nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu jamaa alinipotea kipindi kile baada ya Simba kufungwa na Yanga goli moja ngao ya hisani, akapotea kabisa, na alikuwa ameweka ahadi ya shilingi 60,000 iwapo Simba itashinda, lakini Simba ikafungwa na yeye akapotea, hakuonekana tena. Sasa tutazungumza naye leo, nimemkamata leo. Tunazungumza naye hapa na atatuambia imekuwaje akanipotea. Inakuwaje kaka?
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa, kwema?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Naona ulinikimbia mzee, ilikuwaje ukapotea baba?
Hamna, ni mitikasi tu, mambo ya hapa na pale. Si unajua tena mjini tunapambana bro.
Naam, uliambia bwana Simba si uliambia una hakika kabisa Simba lazima ishinde ile mechi, na kwa kuthibitisha hilo tukaweka dau, ukaniambia Simba ikifungwa utanipa shilingi 60,000. Uliniambia hivyo kwa mdomo wako mwenyewe na haukulazimishwa, na rekodi zetu tunazo hapa. Na sasa Simba mmefungwa na ukakimbia, sikukuona tena. Vipi langu unayo?
Kusema kweli, niwe mkweli, mimi ni mpenzi wa Mungu, waga sipendi kumwongopea mtu. Waga nikiahidi kitu waga nakifanya. Sawa. Kwa hiyo hela yako ipo na nitakupa kwa sababu nilikuahidi.
Mimi nataka unipe watu mashabiki hapa waone, wajue kabisa huyu jamaa alipewa ile hela na tuliahidiana mbele ya kamera, na leo mbele ya kamera ufanyaje? Unipe hiyo hela bana.
Hamna, mimi nitakutumia bro. Yaani mimi nitakutumia wala usiwaze kuhusu hilo swala.
Sio kweli bwana. Mimi nafikiri unge yani unajua mashabiki wanatamani waone ile ahadi iliyotolewa, wanajua ni uongo uongo. Ahadi iliyotolewa yani timizwe hapa kwa sababu tulikuwa tunazungumzia kwenye kamera na video tunazo hapa, ulivyoniahidi kwamba utanipa 60,000. Ukija kunipa nje ya kamera hawatajua kama nilipata au sikupata. Mimi naona ni vyema ungetoa hapa hapa mbele ya kamera mashabiki waone uliahidi shilingi 60,000. Sio wewe uliahidi bro.
Nilikuahidi kweli, lakini mbona nikazia? Sio kama nitakutumia. Nitakutumia ndugu yangu, nitakutumia.
Kwanza je, kukupata kwa leo tu nimekupata kwa mbinde. Sasa ukitoka hapa tena nakupata vipi tena? Yaani nitakupata vipi? Namba zako nilikupigia ile siku hupatikani. Leo nimekupata na haukuja kwa lengo hilo, lakini issue nyingine mimi nimekukamata tu pap. Haya. Ukapotea hapa, nitakupatia wapi tena? Itakuwa nini? Changamoto. Kwa hiyo mimi natamani mbele ya mashabiki hapa bana, chochote kitu ulichokuwa nacho bana, hata kidogo ni bless mzee wangu. Yaani sopo ahadi ni nini?
Ahadi ni deni. Kusema kweli jamani, nilimwahidi kijana. Sina budi kutimiza ahadi yangu. Kwa hiyo sema umenikaba bro. Asi
Au siku tu unatoa nauli uende nyumbani kwa miguu. Kama ni nauli usinipe, kama ni nauli usinipe, lakini kama
nilikuahidi kaka. Siwezi kufanya hivyo.
Nauli unao lakini
nauli ninayo. Nilimwahidi jamani, inabidi sasa nimpe hela yake kwa sababu niliahidi, na mimi sio shabiki ambaye wa kuvunja ahadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jamani, hela yake ni hapa nilomwahidi ambao ni 60,000 kwamba Simba ikifunga nitakuwa simpi, lakini ikifungwa natoa hela. Lakini sasa ndo hela yake hii hapa bro. Mimi naye nadhani hatudaiani.
Kiroho safi.
Kilo safi kwa sababu nilikuahidi mwenyewe.
Nauli unayo lakini.
So nauli tuna hela nyingi sana. Waga mashabiki wa Simba tuwakaga tuna hela sana.
Poa poa shabiki jamani, mzigo wangu huu hapa. Kuna muda mwingine kuna faida kama hizi. Mzigo wangu huu hapa 60,000 mmeona eh? Kanirudi kanipa kama tulivyo, na ilikuwa tu kumbukumbu tulikuwa tunayo hapa, nitaonesha video yake. Aliniahidi shilingi 60,000 endapo Simba itafanyaje? Kama Simba itafungwa.
Tuliahidiana hivyo, maana alisema alikuwa anaiamini Simba kabisa kiasi kwamba haitafungwa, lakini baadaye Simba imemwangusha, kanipa shilingi 60,000 hii hapa. Nafikiri mimi na kameramani wangu tutapiga vitu hivyo. Yeah, sasa bro, tukiachana hivyo, leo kuna mechi ya Simba. Leo kuna mechi Simba wanacheza dhidi ya wale jamaa wa Angola kule, Gaborone United ya kule Angola. Na mara ya mwisho wamecheza na Yanga, sijajua ulivyoona wanacheza na Yanga, unafikiri leo wanaweza wakashinda?
Kwanza turudi nyuma kwenye mechi ya Yanga na Simba au Simba na Yanga. Ile mechi ilikuwa ni mechi tough sana. Afu isitoshe Simba walicheza mpira mzuri sana unajua eh? Sema tu bahati haikuwa kwetu, najua eh? Siku zote bwana bahati ikiwa haipo kwako, inakuwa siku zote ni fungu la kukosa. Lakini mimi nina imani kwamba wachezaji walijituma, wamecheza vizuri sana, na pia isitoshe Yanga wasijivunie kwamba eti wamecheza kwa uwezo wakatufunga kwa uwezo, hapana. Ule sio uwezo, bali tumetokea full kwao wakashinda. Lakini kusema ukweli mimi timu yangu naiamini, na leo hii wale jamaa watatutambua. Hasira zetu zote tutahamishia wale.
Sasa tunasema kwamba Yanga hawajawafunga kwa uwezo, lakini ukiangalia ni mara ya sita sasa hivi mfululizo mnafungwa. Unataka kuniambia kila msimu wanapowafunga labda kuna vitu vingine nje ya uwezo wao binafsi au ndio hii tu imetokea?
Nini mpira mwingine ni nje ya uwanja, umeelewa? Nje ya uwanja unajua bwana hawa ni mapacha. Unaelewa? Hawa ni kura na doto. Kwa ukikosea tu kidogo mwenzako anakuadhibu. Umeelewa? Kwa hiyo si wenyewe tukae tutathmini kwamba tumekosea wapi na kwa nini mpaka hili swali linatokea. Lakini mimi nina imani hii ina mwisho wake, haitoendelea. Umeelewa? Hii ni full kumetokea, na pia mwenyewe hata goli unaliona ile pale. Ni offside, inamaanisha kwamba hata Pacome yeye alikuwa offside, si ndio? Mpira ulivyopigwa yeye asingetakiwa kushughulika na ule mpira aina wote. Umeelewa? Angemwacha Max aingie mwenyewe, kama kapiga kashinda, kama umetoka ni yeye mwenyewe asingehusika. Lakini Max kaingia ndani na mpira, yeye Pacome kaja kumzuia The Rock. Kwa sababu gani kamzuia? Kwa hiyo yeye amefanya nini? Kumdiscourage au kumdisturb Derek. Lakini Derek alikuwa anagusa ule mpira. Umeona? Na ile goli isingekuwepo. Baada ya kufanya vile, The Rock yuko chini, ataka kunyanyuka, tayari nani Max kapiga mpira ndani, kipa ka block, then ukarudi kwa Pacome, Pacome kajiwekea tu, maana ule mpira hata kipofu anashinda shehe.
Sawa, pengine tunaweza tukasema tupeleke lawama zetu kwa mwamuzi, lakini vipi kwa uwezo binafsi wa Simba? Tunaamini kwamba Simba imeshafungwa mara tano, ilikuwa imefungwa mara tano na hii ilikuwa ya sita, kwamba walikuwa hawakubali kufungwa, si ndivyo? Na kwa maana ya kwamba walikuwa wamejiimarisha vizuri kwa kikosi chao. Sawa, ile mwamuzi alikuwa amekosea, lakini Simba ilistahili basi angalau ipate goli mbili, goli tatu, basi ile game itoke 2-1 au 3-1, kwa sababu Simba ndio imefungwa mara nyingi zaidi. Lakini hatukuona juhudi za Simba kuweza kuongeza goli lingine zaidi, ikawa hivyo. Kwa hiyo tuamini kwamba ni mwamuzi pengine au kuna changamoto nyingine ambayo ipo ndani ya kikosi cha Simba.
Yaani kama vile ninavyokuambia, bahati. Bahati kwa sio kwako, sio kwako tu bro. Tumeprocess mpira, tumecheza mpira toka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, lakini bahati haikuwa kwetu. Bahati haikuwa kwetu bahati. Kwa hiyo yote ni bahati tu. Umeona? Lakini na imani iko siku uteja tutaumaliza.
Sawa, kikosi chako leo umeniambia kwamba mnaonesha maajabu, wanacheza na Gaborone United, lakini katika vitu ambavyo Simba sasa hivi ni kama hawaamini sana katika safu ya ushambuliaji pale mbele na kwenye umaliziaji. Wewe unaamini kwamba kuna uwezekano wa kupata goli? Kufungwa sawa, mnaweza msifungwe. Je, unaamini kuna uwezekano wa kupata goli au magoli?
Bro, mimi sijawahi kukatia tamaa Simba yangu hata siku zote nakwambia tuna safu bora sana ya ushambuliaji. Kwa hiyo hata leo hii I say wataoga magoli. Yeah.
Sawa, nafikiri kuna tetesi ambazo unazisikia kuhusiana na kocha Fadlu Davids, wengine wanakuambia kule ni karibu na South tu, akitoka hatumuone anaweza kapitia nyumbani huyo na asirudi tena. Lakini wakati anaondoka pia kulikuwa, wakati wanaondoka kwenda Gaborone kulikuwa na tetesi kwamba Fadlu anaachana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuna dili kibao zimeita. Wewe kwa upande wako hili linakupa wasiwasi gani kuelekea mechi zijazo za ligi?
Achana na mitandao bro. Fadlu pale yuko Simba, hawezi kwenda popote. Hao wanaongea kwamba Fadlu anaondoka sijui na nini. Wewe umeshasikia Simba yenyewe kama Simba wametoa taarifa kuhusiana na Fadlu?
Nasikia mitandaoni na mara nyingi zinazozuka mtandaoni, mwisho wa siku zinakuja kwa kweli hizi tetesi.
Hiyo mitandao bro. Yaani hiyo ni mitandao. Sikia taarifa kutoka kwa Simba yenyewe, lakini sio mitandao bro. Hao wanatengeneza imradi kumchafua Fadlu. Fadlu bonge la kocha. Hakuna kocha ambaye anamfikia hapa Tanzania. Fadlu ndo kocha. Hata msimu uliopita Fadlu ndo kocha bora. Bro, kwa watu wanapomuongelea hii ni mistake ambayo imetokea tu basi. Umeona, ndio pale panaodi ni bahati tu imetokea. Lakini Fadlu atakuja kuonesha umwamba, na Fadlu bado yupo sana Simba. Haondoki leo wala kesho.
Moja kati ya swali ambalo nilikuwa natamani kuwauliza mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na hili kwamba sijajua kwa nini kocha Fadlu amefungwa na Yanga, nafikiri ni mara 4. Kitu kama mara 4 hivi nafikiri tangu ameanza kuifundisha Simba. Ameanza kuwa kocha wa Simba na lakini pia amepoteza mechi kadhaa, hata kuchukua, wengi walitegemea atachukua labda kafu, lakini hakuweza kufanya hivyo. Lakini mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanatokea kumkubali sana kocha wa Simba. Ukiangalia Yanga ni timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi hapa Tanzania, lakini ndio inaongoza pia kwa kutimua makocha hawakai. Wewe unafikiri ni nini haswa kwa nini Simba ametokea kumpenda kocha Fadlu?
Kwanza tunampongeza sana kocha Fadlu, heshima kwako bro, saluti. Kwa sababu Fadlu ametutoa chini kutupeleka juu. Unajua Fadlu misimu iliyopita kabla hajafika Fadlu tulikuwa tunashika nafasi ya 3 bro. Nakumbuka hiyo. Nafasi ya 3 na tulikuwa tunaishia mwaka robo mwaka robo. Sawa? Lakini alipoingia Fadlu akatutoa kwenye mwaka robo kutupeleka mpaka wapi? Nadhani mwenyewe unajua. Mpaka finali tumecheza shirikisho hiyo. Lakini hata hiyo finali yenyewe ile tulikuwa tunachukua bro. Lakini figisu 1 2 3 na ile mechi tungechezea kwa Mkapa bro angeumia watu. Mimi nakwambia tu kweli. Kwa hiyo Fadlu ana heshima yake pale Simba kajitengenezea. Na sio Simba tu, Tanzania kajitengenezea pia ana heshima yake. Kwa hiyo sioni mtu anayemsema vibaya Fadlu. Fadlu ni bonge la kocha. Naye ni hali tu imetokea, yatapita. Na Fadlu haendi popote, yupo sana Msimbazi. Tukutane kwenye ligi.
Licha ya kufungwa mara kadhaa, lakini bado naona mashabiki wa Simba mna imani na timu yenu, mnaipenda timu yenu. Bado inaonekana mna imani sana. Mnafikiri ni kitu gani ambacho kinawafanya mkute mna imani sana na timu yenu na mnaamini muda wote, siku yoyote mnaweza mkafanya makubwa sana Afrika? Ni kitu gani ambacho kinawafanya nyie muwe mna imani kiasi hicho?
Timu bora, wachezaji bora, kocha bora, benchi la ufundi bora na pia tuna viongozi bora. Kwa hicho ndio kinatusababisha mpaka si yani tuwe tunajimwamba fai, tunasimama popote tunaongea bila kuogopa kitu chochote.
Endapo ikatokea sasa hivi Simba haijafanya vizuri kama mnavyotarajia, mnafikiri mtu ambaye angeweza apewe lawama zote hizi ni uongozi, kocha ama wachezaji?
Hilo swala ondoa. Yaani hilo swala ondoa.
Kwa nini?
Mimi nakwambia tu hilo swala ondoa, halipo.
Una imani Simba itafanya vizuri?
Tena sana bro.
Unajua imani yako ndio hiyo ilikufanya leo hii unanipa shilingi 60,000 na ulisema kwamba Simba itaweza ikashinda. Sasa unategemea kwamba Simba itafanya vizuri, na ikitokea haikufanya vizuri je?
Mshabiki wa kweli ni yule anayependa kitu chake kwa dhati. Umeona? Wewe damu ya mwili wako si una damu? Damu yako unaikataa? Hata kama inakufanya nini lakini bado utaipenda, si ndio? Kwa hiyo ni Simba, mimi ni kama damu yangu ilikuwa mwilini. Kwa hiyo mimi nitakuahidi chochote. Hata nikikwambia nimekuahidi hata milioni 1 nitakupa bro. Yeah.
Kwa ajili ya mnyama.
Yes. Yaani kwa Simba yangu mimi. Yaani bro, tafanya chochote kwa ajili ya Simba yangu.
Sawa sawa. Chochote cha kuambia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi ambao kidogo wanakaribia kukata tamaa au hawana imani na kikosi chao kuelekea mechi hii hapa na mechi za ligi zijazo kutokana na huu usajili mpya. Na moja kati ya usajili pia ambao unaonekana ni bora zaidi ni wa Rushine De Reuck. Huyu jamaa anaonekana yuko vizuri, huyu beki anaonekana yuko vizuri. Je, vipi kuhusu wachezaji wengine? Hapo kwenye maoni kuambia mashabiki wengine wa Simba na
Kwanza tuseme kitu kimoja, shabiki wa kweli hawezi kuikatia timu yake tamaa. Ukiona huyo shabiki anakatia timu yake tamaa, ujue sio shabiki wa kweli. Yaani huyo ni shabiki tu anakuja ili mradi, yani kama vile kafosiwa. Na kingine bro, kwa usajili ambao tuliofanya Simba msimu unaokuja, yani msimu tunaoendelea, yani kwenye hii nini ligi, bro utakuja kuona mambo mengi sana. Achana tuna The Rock. Watu wengi sana, kuna Soa, Mpanzu mwenyewe bado hajaonyesha vitu. Neo Maema, kuna nani Mohamed Bajaber. Oya, bro, msimu unaokuja ase hapata tosha Msimbazi. Wakae kutulia, mashabiki wa kweli, tuvuteni subira. Kila kitu kinakuja na kombe msimu inaenda Msimbazi. Mimi nakwambia kuchukua ngao sio swala. Tukutane kwenye ligi.
Tutabirie mechi ya leo ngapi ngapi?
Mechi ya leo mtu anakula 4.
4.
Yes.
Nyumbani kwao.
Kwao. Kwa Mkapa anakula 6.
Jumla 10.
Yes. Yani tukikutana na kikosi kama kile alicheza nacho jamaa jana. Kuna nini? Watakula nyingi.
Gaborone United wale.
Sio swala. Hata ya hali.
Sawa bwana, mimi nitaka ni tupinge tena lakini naona ngoja ni sile yako tena tuishie hapo kwa siku ya leo. Na mtazamaji wa Spruce Online TV, huyu ni shabiki wa Simba na kama mwanzo hakuweza kujitambulisha, sasa hivi labda anaweza kujitambulisha kwa mfahamu anafahamika kama nani, na anapatikana maeneo gani bwana?
Kwa majina anaitwa Zifani. Mimi napatikana maeneo ya Kimara, Mbezi. Ya ndo napoishi. Ya kwa hiyo ndugu zangu Tuisupport Simba yetu, Simba nguvu moja, ubaya ubwela part 2, utaenda kufanya kazi mwaka huu.
Huyo ni Zifane nakwambia, Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Kama hivyo.